Mfalme wa Israeli anamwambia Yehoshafati ya kwamba wewe utavalia mavazi ya mfalme, lakini mimi nitabadilisha mavazi niende nikiwa mtu wa kawaida. Ina maana kwamba ule unabii wa Mikaya ulikuwa umemstua kwa namna fulani. Kuna vile ambavyo alikuwa anajua huyu jamaa Mikaya, pamoja na kuwa ananitabirianga mabaya, lakini anatabiringi ukweli. Unajua kuna ukweli mbaya. Kwa hivyo akabadilisha mavazi. Maandiko yanasema kwamba akavaa mavazi ya kawaida, lakini mfalme Yehoshafati akavaa mavazi ya kifalme. Sasa nataka tuangalie hicho kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango 22, tuangalie mstari wa 30 tukishuka, unasema nini? Unasema hivi: mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe uvae mavazi yako. Uvae mavazi yako. Mfalme wa Israeli akajibadilisha akaingia vitani. Basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru wakuu wa magari yake 32 akisema, msipigane na mdogo wala mkuu, ila na mfalme wa Israeli peke yake. Maandiko yanasema ya kwamba jeshi la Shamu nao walikuwa wamejipanga kuingia kwenye vita, lakini mfalme wa Shamu aliyekuwa anapigana mfalme wa Israeli na mfalme wa Yuda ambaye ni Yehoshafati. Huyu mfalme wa Shamu, maandiko yanasema ya kwamba akachukua magari 32 akawaambia, haya magari 32 mimi nataka tu mkimbizane na mfalme wa Israeli peke yake. Hata mkipatana na kasoja kengine hapa katikati kanajaribu kuwasumbua sumbua, achaneni nako, tafuteni mfalme wa Israeli peke yake. Wakati ule ambapo uko na alama ya mauti kwenye maisha yako, mahali popote unapoenda, mtu yoyote, mganga, mchawi ambaye anajifundisha uchawi, akikuona anaonanga vile atakuua tu, ukiwa na spirit ya mauti ndani yako. Ndoa yako, biashara yako ikiwa na spirit ya mauti, utashangaa kwamba biashara zingine, ndoa zingine zinaendelea. Mlioa wakati mmoja na rafiki yako, lakini rafiki yako unaona ndoa yake inaendelea, lakini ndoa yako inakuja inafunjika, inaisha, inakufa, kwa sababu ilikuwa na roho ya mauti ndani yake na hukujua, ukaikemea. Ndio maana utaona kwamba kuna mtu ambaye ataweka biashara hapa nzuri tu, iko na capital ya kutosha vitu zote, kama mtu kengine kanaweka kando akana capital ya kutosha, lakini unaona wewe ambao ulikuwa na mtaji wa kutosha unafunga biashara inaisha bila faida, lakini mwenzako hapa ambaye alianza bila capital ya kutosha anapanuka, baadaye ana biashara yake inakuwa kubwa. Nini ambacho kimetokea? Ina maana biashara yako ilikuwa na roho ya mauti, lakini ya mwenzako ilikuwa haina roho ya mauti, ilikuwa na uzima, ndio maana akafanikiwa. Wewe yako iliisha kwa sababu ilikuwa na roho ya mauti na hukujua. Ahabu, maandiko yasema ya kwamba mfalme wa Shamu akasema, nachangua magari 32 ambao hayo magari yatamkimbiza mfalme wa Israeli peke yake. Oh my God. Sasa ni nini ambacho ama ile information ya kukabiliana na mfalme wa Israeli peke yake, mfalme wa Shamu alikuwa ameitoa wapi? Nani alikuwa amemwambia mfalme wa Shamu ya kwamba yule ambaye anafaa kupigwa leo ni mfalme wa Israeli peke yake? Ina maana kwamba watu wakienda kwenye vita ama wafalme wa zamani wakwenda kwenye vita walikuwa na information ya kutosha, wanafaa wapigane kwa namna gani. Ni wewe tu peke yake ambaye ausikilizangi Mungu akakuambia unaenda kupigana vita kwa namna gani. Ina maana mfalme wa Shamu alikuwa na miungu yake ama alikuwa na mungu wake ama alikuwa na mganga ama mchawi, sijui, wa kumwambia kwamba enda upigane na mfalme wa Israeli peke yake, maana ako na satanic mark ya mauti, ako na alama ya mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wanatembea wakiwa na alama za mauti. Shangaa kwamba huyu mtu ako na afya, ako na sura nzuri, anaamka akiwa mzima, lakini kwa sababu ako na alama ya mauti, ako na spirit ya mauti ndani yake, Anaenda anaingia kwenye gari anakufa. Lakini mtu mwingine ambaye alikuwa hospitalini amefinyika, alimaututi, anapona kwa sababu hakuwa na alama ya mauti, pamoja na kuwa alikuwa amedhoofika hospitalini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukajua kukabiliana na roho ya mauti kwenye maisha yako, lakini itabidi ujifundishe kusikiliza sauti ya Mungu unapoenda kuanzisha hicho unakianzisha, maana roho ya mauti inakuanga pale katika kuua. Maandiko yanasema ipo njia ionekanao kuwa nzuri sawa machoni pa watu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Ukiona Mungu haujamsikiliza ama umemsikiliza lakini ukaamua kwenda kwa njia yako, Mungu akakuambia pitia kwenye hii njia, lakini ukaenda njia nyingine tofauti, ujue kwamba hiyo njia itakuwa ni njia ya mauti. Yona, maandiko yasema kwamba akamlilia Mungu akiwa katika tumbo la nyangumi, akiwa katika tumbo la kuzimu, kwa sababu alikataa kwenda kwenye njia ya Bwana, akajipata ameenda kwenye njia ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaangalia mwisho kabla ya mwanzo. Ukiona anakuambia pita hapa, anajua hapa pamoja na kuwa hii njia inakaa ni kama ngumu, lakini kule mwisho kuna uzima. Lakini ukipita kwenye hii njia yako ambayo unaitaka, ujue mwisho wake kutakuwa na mauti. Kama Ahabu angeweza tu kumsikiliza Mungu, akasikiliza Mikaya kile ambacho anakisema, ina maana ndiyo alisikiliza, lakini kule kupambanua sauti na kuitii, hapo ndio kulileta shida. Akampuuza Mikaya kwa sababu Mikaya alikuwa anamtabiria mabaya ambao ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni wakati mzuri ambao kila mtu kabla hujachukua hatua ya kwenda hiyo safari, kuingia kwenye hiyo ndoa, kuanza hiyo biashara, kwenda kusomea masomo ama kwenda kusafiri ukaenda Marekani, ukamsikiliza Mungu. Maana inawezekana Marekani ni kuzuri, ile ukaenda kule ukakosa kufanikiwa, ukarudi huku ukiwa mtu wa kawaida. Ukaenda kule kumbe biashara yako ilifaa kuwa kijijini, ukafeli. Maandiko yasema ya kwamba Ahabu pamoja na kuwa alijibadilisha mavazi, kile ambacho kilitokea ni hivi: mfalme wa Sham amesema kwamba magari 32 yafuate mfalme wa Israeli. Wakamfuata, wakaangalia, wakaona mfalme, wakaangalia wakaona mfalme wakaona huyu mfalme mwingine ambaye ilikuwa anaitwa Yehoshafati ambaye ni mfalme wa Yuda, wakaona amevalia mavazi, wakamkimbiza. Zile magari 32 zikamkimbiza, lakini walipomkimbiza baadaye maandiko yasema kwamba Yehoshafati akapiga duru. Walipoangalia wakaona sio Yehoshafati, wakasema hapana, sisi hatujatumwa kwa mtu ambaye sio yeye. Ndio maana utaona kwamba kuna mtu ambaye hajaokoka, mtu ambaye ameokoka mambo yake yanaenda, lakini mwingine mambo yake hayaendi, kwa sababu spirit zote zimekuwa target kwa huyu mwingine. Unafungua kanisa yako inakuwa na changamoto, lakini wengine wanaenda tu. Na maana kwamba kuna spirit 33, kuna magari 33 ya kuzimu ambayo yametumwa ili kuja kukuvuruga, kukukimbiza wewe peke yako. Walipomkimbiza mfalme Yehoshafati, wakamwangalia wakaona huyu sio mfalme wa Yahudi, wa Israeli. Maandiko yasema wakarudi. Na waliporudi, jamaa mmoja tu akatupa mshale akiwa anabahatisha. Alipokuwa anabahatisha ule mshale, unajua majeshi zamani walikuwa wanavaa nguo za chuma. Sasa ile nguo ya mfalme wa Israeli ambaye ni Ahabu ilikuwa na nafasi ambayo chuma imeunganika. Ule mshale ukaenda ukaingia mahali ambapo ile nguo imeunganika. Maandiko yasema hapo ndipo Ahabu alipokufa. Akakufa kwa sababu ya kuto kuitii sauti ya Mungu, kuto kumsikia Mungu, kutopabanua sauti ya Mungu na kuto kuitii sauti ya Mungu kunaweza kukasababisha ukaenda kwenye njia za mauti ama ukafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, ni asante kwa sababu ya ujumbe huo na kuomba kila mtu atakaosikiliza ukamfungue, ukamsaidie ili akawe na mwanzo mzuri na akamalizie vyema. Waongeleshe watu ukafungue masikio yao wakasikie, lakini pia